Na karibu mtazamaji wa Sports Bio TZ. Jina langu ni Mwamba Frequency Leonard Johnson, ambao leo ninakuletea tathmini za moja kwa moja kuhusiana na mashindano ya Ngao ya Jamii ambayo yamemalizika hiyo tarehe 13 Agosti 2023 hapo jana, ambapo bingwa mpya akatangazwa Simba Sports Club. Lakini niko na Frank ambaye tutakuletea tathmini ya moja kwa moja kuhusiana na mashindano hayo ya Ngao ya Jamii ambayo yamekuwa na mabadiliko makubwa katika msimu huu 2023 2024. Frank, habari yako?
Mimi niko vizuri.
Ngao ya Jamii imekuja kwa kasi lakini imekuwa na mabadiliko kidogo. Ukiangalia mwanzo ilikuwa ni timu mbili tu, lakini leo tunakuja kuona katika msimu huu ni timu nne ambazo ni ilikuwepo Simba Sports Club, AzamFC, Yanga pamoja na Singida Fountain Gate. Kwako wewe mabadiliko hayo yamekuwa na taswira gani au umeyatazamia vipi?
Mimi kwangu mabadiliko haya nimeyatazama katika mtazamo wa njia mbili au tatu. Moja ni katika eneo la kiufundi. Huu ni mfumo mpya umebadilika kutoka fainali moja ambayo ilikuwa inachezwa bingwa wa ligi kuu na bingwa FA, misimu yote ya nyuma ilikuwa inafanyika hivyo. Lakini msimu huu na TFF jinsi ambavyo waliratibu upya na kuona kuna umuhimu zicheze timu nne, kwa maana ni mashindano madogo kabla ya ligi kuu bara kuweza kuanza. Kiufundi na hii imekuwa na faida kubwa sana kwa walimu. Hii namna kucheza kwa nusu finali then finali na kuna mshindi wa tatu, kwa sababu unaangalia timu zimepata walau mechi mbili ambazo ni mechi nzito zenye hadhi ya kimataifa. Unafahamu timu zote Singida, Yanga, Simba na Azam wote hawa watawakilisha nchi kimataifa katika michuano ya shirikisho pamoja na klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ingekuwa sio rahisi kila timu kuwa na mechi ya kirafiki yenye hadhi ya kimataifa kabla ya kwenda katika mashindano husika, kwa maana ligi kuu kuna shirikisho pia na ile michuano ya kimataifa. Kwa hiyo katika engo ya kiufundi mimi naamini mfumo huu umekuwa ni wigo mpana zaidi ya walimu kuweza kupata kipimo kizuri chenye hadhi ya kimataifa, lakini pia kupata wigo mpana kuweza kutambua aina ya kikosi ambacho wanacho kuelekea msimu mpya.
Asante sana. Lakini pia Ngao ya Jamii ni pazia la ufunguzi wa ligi kuu au kuelekea mashindano yatakayokuja hapo mbele. Tukiangazia vilabu vyote au klabu zote zilizoshiriki Ngao ya Jamii, tumeona kwa mapana yake uwezo na usajili wao. Tuanzie mechi ya nusu fainali iliyoanza kati ya AzamFC na Young Africans. Katika kipindi cha dakika 45 za kwanza tuliona kwamba mpira ulikuwa 50-50. Unadhani timu zile zilikuwa na ukinzani kiasi gani, au kuna ukinzani au kuna mbinu gani ambazo makocha walitumia mpaka kufikia kwamba wakatoshana nguvu za dakika 45 wote kutoka suluhu?
Mimi nafikiri mchezo wa Azam na Yanga ni mchezo ambao ulikuja mapema mno kwetu, kwa maana maandalizi waliyofanya Yanga ya msimu na maandalizi waliyofanya Azam kwa msimu, mchezo huu kuchezwa ni kama mkuja mapema, kwa sababu sikuona timu zote zikiwa katika shape ya ushindani. Kama ulitazama ule mchezo, tunakuja kuangalia hata unyumbulifu wa wachezaji, tumeweza kuja kuona baadaye sana. Inawezekana aina mazoezi ambayo mwalimu wa Azam amekuwa akiyafanya katika programu zake za pre-season yaliwaathiri kwa kiasi wachezaji wake na kuwa wazito kile kiasi, pamoja na klabu ya Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanacheza hasa kipindi cha kwanza na mapema kipindi cha pili. Ulikuja kuangalia mpaka zile sababu ambazo zilifanyika baadaye ndio zikafanya unyumbulifu wa timu kuweza kupata matokeo. Kwa mimi nafikiri mechi ya Azam na Yanga ilikuja mapema kwa sababu hatukushuhudia mchezo mzuri, lakini kingine ambacho kilikuja katika ule mchezo, nafikiri wachezaji, mabenchi ya ufundi, timu zote mbili ni kama ni mchezo ambao waliuchukulia taswira kubwa mno na kusahau kwamba ni mchezo ambao ndio tunataka heshima timu ifike finali ichukue ngao, lakini bado ni eneo la kama mechi ya majaribio tu. Lakini kwa jinsi ambavyo mentality ya wachezaji wa Azam ilikuwa, nafikiri ni vile ambavyo pia issue ya Feisal, tunakumbuka ambavyo Feisal aliondoka klabu ya Yanga kwenda Azam. Kwa hiyo mentality kuanza kwa mashabiki, benchi la ufundi, na kama uliangalia jambo la Feisal kuonekana kukamia sana mechi iliwaathiri hata wenzake. Ukimwangalia Akaminko na Bajana ambao alicheza nao katika eneo la kiungo, ni kama waliambukizwa ile mentality ambayo Feisal alikuwepo. Na Yanga vile vile baada ya kuona kile kitu na wao wali react. Uliona Aucho, Mudathiri eneo la kiungo hawakupendezewa namna ambavyo timu yao inacheza madhambi na wenyewe wakaanza kucheza vile. Baadaye ladha ya mpira tukuiona. Nafikiri pia hiyo kukamiana kupita kiasi ilipelekea mchezo kutokuwa bora. Hata Yanga wenyewe pata ushindi ule mchezo, magoli mawili yanafunika madhaifu yote ya Yanga ambayo walikuwa nayo katika ule mchezo. Lakini bila shaka mchezo wa Azam na Yanga, timu zote mbili zilikuwa za madhaifu makubwa mno. Ndio maana uliona Azam kipindi ambapo Yanga alitumia mapungufu ya Azam kwa uharaka tu akapata zile goli mbili. Ni vile vile tu Azam naye kama angekuwa na umakini katika matendo angeweza kutumia udhaifu mkubwa wa Yanga na kupata ushindi katika ule mchezo.
Asante. Azam walifeli wapi na Yanga walifanikiwa wapi ndani ya dakika 7 tu za dakika 90 kuweza kupindua matokeo, kubadili scoreboard? Ni wapi ambapo Yanga walifanikiwa na Azam wapi walifeli?
Kwanza mimi nafikiri mwalimu Dabo wa Azam ni mgeni, wachezaji wengi wageni. Nilishangaa kuona alipata pre-season nzuri Tunisia, alafu bado ikaja kumpa wakati mgumu kufanya hata mabadiliko na machaguo ya wachezaji katika mchezo dhidi ya Yanga. Baada ya kuona plani yake ya kwanza imekataa, ya walinzi watatu walikuwa mgumu kubadilisha ile style na flow ikabaki ile ile alivyoanza hadi mwishoni. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga unaweza kumsifia sana mwalimu Gamondi kwa aina ya mabadiliko aliyoyafanya. Amekaa na timu kwa muda mfupi, lakini alifanya mabadiliko ya haraka kwa muda mfupi baada ya kugundua kuna ugumu katika eneo la ushambuliaji wa timu yake kuweza kupenya kwenye safu ya ulinzi wa Azam na kupata mabao. Kupenya kuna muda kwa anapenya, lakini maamuzi ya mwisho umaliziaji yalikuwa ni magumu. Kufika katika box na kutafuta kupata goli ilikuwa mtihani kwa Yanga. Mabadiliko alifanya mwalimu alivyoingia Mzize na Aziz Ki, unaona maelekezo yalikuwa ni mafupi tu, waende wakajaribu kupiga, maanake timu ilikuwa inacheza hadi kwenye box wanaingia, hakuna mmaliziaji. Tuliona jinsi ambavyo pengo la Fiston Mayele lilidhihirika katika ule mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa mwalimu wa Yanga alifanikiwa katika eneo la mabadiliko. Sasa katika ile eneo Yanga ndo hapo unaweza simmiss Nabi, kwa sababu Gamondi alichokifanya ndio kile ambacho Nabi huwa anakifanya hasa mechi kwa ngumu.
Asante sana.
Asante.
Huo ulikuwa ni mchezo wa Azam na Young Africans ambapo ulikuwa ni ufunguzi wa ligi ya Ngao ya Jamii.
Sasa
Turudi kwa mchezo wa pili ambao ulichezwa hiyo tarehe 11 kati ya Singida Fountain Gate na Simba Sports Club. Nini ambacho ulikitazamia ndani ya dakika 90 katika mchezo uliochezwa hiyo tarehe 11 Simba na Singida Fountain Gate?
Kilichotokea kwa Azam kilitaka kujirudia kwa Singida, kukamia mechi kubwa. Tunafahamu timu zote nchi, timu za kawaida za madaraja ya kati, pindi zichezapo dhidi ya Yanga au Simba, ndio hata ubora wa mchezaji mmoja mmoja tutauona, ubora wa mwalimu tutauona wa hiyo timu ndogo, au hata ubora wa kitimu kiujumla ndio tunauona pindi timu zile zikicheza dhidi ya Simba au Yanga. Ni wazi Singida ikicheza dhidi ya EF haiwezi kuwa na msukumo kama ambao wanaonyesha akicheza dhidi ya Simba au Yanga. Ndio Azam alichokifanya dhidi ya Yanga, alikamia mechi kupita kiasi, hakuwa makini, akapoteza ule mchezo. Singida pia alitaka kuambukizwa ugonjwa ule wa Azam, kukamia mchezo kupita kiasi kwa sababu tu hii ni Simba. Lakini kwa Singida walau kidogo tofauti na Azam, kwa sababu Singida walikamia mchezo lakini bado walikuwa makini katika matendo yao uwanjani. Ndio maana hadi Simba alipata wakati mgumu sana kupona dhidi ya Singida. Unakumbuka dakika 7 tu nafikiri tayari Singida alikuwa ashafika katika lango la Simba na alipata bao. Mwamuzi alitafsiri kama ni mpira wa kuotea, lakini katika ule ukamiaji wao pia, lakini ndani yake kulikuwa kuna usahihi mno wa matendo. Ni bahati mbaya tu Kazadi mshambuliaji wa klabu ya Singida hajarudi makali yake tena tangu ilivyokuwa nyakati zile. Meddie Kagere bado tujamuona makali yake katika michezo pia ya ngao. Kwa hiyo nafikiri pia eneo lingine ambalo mimi nilifikiri labda mbali na kumsajilisha K pembeni kule Singida, nilikuwa nafikiri sana walikuwa wanatakiwa kuwa na striker mpya wakati, kwa sababu ya energy ambayo anayo Kazadi na Kagere, nishati yao imepungua. Kwa katika mchezo ambao nyinyi mnaondoka kwa kasi katika goli lao wanatoka kwa kasi, ungetamani kuona pia na washambuliaji wa kariba ya kuwa sharp kasi pale mbele. Bahati mbaya wanaye Kazadi ambaye nishati yake imepungua sababu ya umri, vile vile kwa Kagere pia nishati imepungua kwa sababu ya umri. Lakini mchezo wa Singida dhidi ya Simba kwangu mimi katika hii tournament ndio ulikuwa mchezo wangu bora mno katika pitch, kwa maana ya upambanaji, kwa maana jinsi ambavyo Singida ali approach ile game kukamia, lakini nakuwa na usahihi mno wa matendo. Kwa bahati mbaya tu hakuwa na bahati ya kufunga mabao.
Ya, katika klabu ya Simba Sports pale kuna maingizo mapya ambayo yaliingia na namna ambavyo watu walitarajia au walitegemea kuyaona yale mambo hawakuyaona. Unadhani Singida aliwini wapi hasa kwenye eneo la backline yake mpaka kuhakikisha anafuzu kuzuia mashambulizi kutoka kwa Lunyasi?
Nakumbuka kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo waliocheza kwa Mkapa Dar es Salaam, katika moja ya interview Mwalimu Hans kuelekea mchezo dhidi ya Simba alisema ameiangalia Simba katika mchezo wao wa Simba Day dhidi ya Power Dynamo. Nafikiri ilikuwa ni faida kubwa mno kwa Mwalimu Hans kuanza kuifahamu Simba, manake hakucheza na Simba ile aliyoizoea misimu mingine yote, alikuwa kucheza na Simba mpya.
Na alifanyia mazoezi baada ya kuishuhudia katika mchezo dhidi ya Power Dynamo. Ndio maana ubora wote ambao Simba alikuwa nao katika mchezo wa Simba Day hatukuona akiucheza dhidi ya Singida. Inawezekana hoja ya uwanja pia kwa baadhi ya wachezaji ni wageni wa klabu ya Simba, tangu afike wamefanya pre-season Uturuki kwenye mazingira mazuri zaidi ya Mkwakwani, wamefanya mazoezi Dar es Salaam baadaye kwenye mazingira bora zaidi kuliko Mkwakwani katika eneo la pitch. Hata pia mechi yao ya kwanza Simba walicheza Dar es Salaam katika pitch ambayo ni bora zaidi kuliko Mkwakwani. Inawezekana ni hoja pia iliyofanya wachezaji wa Simba we down katika ule mchezo dhidi ya Singida, lakini nikiri tu wazi ubora wa Singida ulifanya Simba awe down katika ule mchezo.
Asante sana.